Hata ambaye tunamsifu kila siku Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya, tutamfedhehesha bure itakapofika mahali kwamba vitu alivyovianzisha hakuna anayevijali, hakuna anayeviangalia, mwisho atakata tamaa ya kazi anayofanya na haitatusaidia kitu chochote. Kwa hiyo naomba tuvilinde vitu ambavyo vinaanzishwa na viongozi kwa moyo wa wivu. Lakini pili, nimesema jana narudia, miradi inatumia fedha nyingi sana za umma. Lazima viongozi wetu wahakikishe fedha zile hazipotei. Lazima wahakikishe miradi inasimamiwa, inakuwa katika ubora wa hali ya juu. Ndio maana lazima viongozi, pamoja na viongozi kusimamia kwa nguvu zote, lazima ile tabia ya kupenda nchi na tabia ya kujenga uadilifu tuendelee kuisimamia kwa wananchi wetu bila kuona haya. Viongozi wa dini tunawaomba sana kwenye mafundisho yote mnayotoa, mtusaidie kuendelea kulisisitiza jambo hili. Viongozi wa kimila muendelee kulisisitiza jambo la uadilifu. Lakini na kila mzazi katika familia akiwa ndio mkuu wa familia, baba au mama, muendelee kusisitiza kwa watoto wetu uadilifu ndani ya nyumba na nje ya nyumba zetu.
Mkoa huu unaweza ukageuza uchumi wa Tanzania. Tuna madini mengi ya chuma na mkaa. Tumelia sana kwamba tunaomba madini haya sasa yaanze kuchimbwa. Mheshimiwa Rais amechukua hatua moja kubwa sana ya kukamilisha zoezi la kulipa fidia ili eneo zima lile liwe wazi na mwekezaji apatikane. Na sasa yuko katika hatua ya pili ya kukamilisha kuleta mwekezaji au kukamilisha mchakato wa kumuondoa mwekezaji aliyetuchelewesha kwa muda mrefu na kuwa na mwekezaji mwingine ili tuanze uchimbaji wa makaa ya mawe kwa nguvu na chuma cha Liganga kiweze kubadilisha mkoa wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo.
Fursa ipo nchi nzima, mikopo bilioni 227. Kwa hiyo tuhamasishe. Ushindi wa uchaguzi hauji kukutana na watu barabarani ukawafanyisha maandamano, lakini pia upime matokeo ya maandamano katika majiji yaliyofanyika, yamekusaidia nini? Kwa hiyo sisi tukajikite kutangaza mafanikio ya miradi ya utekelezaji wa ilani, lakini hilo la mikopo, umoja wa vijana, UWT, sisi twendeni tukahamasishe watu wetu na wao pia, kwa sababu hela hizi ni za serikali, hata wao wasione aibu, watamke leo kwamba sisi tunatamka na watu wetu wapate mikopo kuliko kusema maandamano.
Wanawake, vijana na makundi maalum walemavu, tunasema Dr. Samia Suluhu asante sana. Dr. Samia Suluhu Hassan Njombe tunasema iwe jua iwe mvua, tuko na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hizi pesa zitatusaidia kina mama kuweza kujikwamua kiuchumi, kisiasa na kijamii, kwa sababu bila mkopo, mkopo naenda kumsaidia yule mtu ambaye hana uwezo wa kukopa kupitia benki. Kwa hiyo mama tunasema asante sana.
Bali tuko tayari kwenda kufuata ofisi za wakurugenzi ili tujipatie mikopo ya 10% ili tuinue uchumi wetu, maana chama chetu kimeamua kutusaidia, Mheshimiwa Rais ameamua kutusaidia.